Sayuni TV, neno la Bwana.
Leo ni siku ninayomtukuza Mwenyezi Mungu, amekuwa mwema, amekuwa kimbilio katika maisha yangu. Ninasema ni asante ni kwa sababu Mungu kutuamsha si kawaida. Tunaamka kwa neema, tunashinda kwa neema, na ni kila wakati tunapaswa kukushukuru. Siku ya leo nataka niweze kunena neno lake Mwenyezi Mungu ambaye ni neno inatoka katika kitabu cha Warumi 8 kuanzia mstari wa 28. Maandiko yanasema ya kwamba kila jambo huja kwa kuleta mema kwa wale ambao wanaompenda Kristo. Kila jambo huleta mema kwa wale ambao wanaomtambua Mungu kuwa ni kimbilio na tegemeo wa maisha yao. Nataka tukasome haya maandiko kupitia hiyo kitabu cha Romans, mlango ni wa 8 kuanzia 28. Maandiko yanasema ya kwamba tunajua ya kwamba katika mambo yote Mungu atafanya kazi na kufanikisha pamoja na wote wampendao, yaani wale walioitwa katili ya kusudi lake. Mstari wa 29 anasema, maana hao aliowachagua tangu mwanzo ndio aliowateua wapate kufanana na mwanaye. Wale ambaye wameteuliwa na Mungu lazima wafanane na huyo mwanaye ambaye ni Yesu Kristo, kwa sababu huwezi kuwa unafanana na Mungu ama umeitwa na Mungu ama umechaguliwa na Mungu ambaye uwe huwezi ukafanana na Yesu Kristo, kwa sababu matendo yako inafaa iandamane na ya Yesu Kristo vile ambaye alikuwa akiyatenda. Mungu akiwa katika mbingu anakuangalia, anaona alikuchagua, anaona alikuteua. Nataka tuangalie katika mstari wa 30. Basi wale ambao Mungu aliowateua hao ndio aliowaita. Wale ambaye wameteuliwa na Mwenyezi Mungu hao ndio Mwenyezi Mungu aliwaita. Yeye mwenyewe ndio aliwaita kwa kusudi lake, na aliwaita kwa kusudi lake ili waweze kuitwa katika upande wa mwanaye. Maandiko yanasema ya kwamba nao aliowaita ndio au aliowafanya kuwa waadilifu, na aliowafanya waadilifu hao ndio aliowashirikisha katika utukufu wake. Wewe ambao unajiita Mkristo, ambao unakaa ndani ya Mungu, unakaa ndani ya huyu Yesu, wewe mwenyewe uliitwa ama uliteuliwa? Mungu alikuteua na akakuita, ama uliteuliwa na watu, ama uliitwa na watu, ama uliitwa na sauti ambayo Yesu inatoka wapi? Kuna Mungu katika mbingu ambaye anayetuwasa mema. Kuna Mungu ambaye anatupenda. Kuna Mungu ambaye anataka kutembea na sisi. Kuna Mungu ambaye alituteua. Kuna Mungu ambaye aliweza kutuita. Wewe uliitwa siku gani? Uliitwa ufanye nini? Uliteuliwa na Mwenyezi Mungu, ulifanya nini? Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba wale ambaye aliowateua au ndio aliowaita, na aliowaita au ndio aliwafanya kuwa waadilifu, na waliofanya uadilifu hao ndio aliowafikisha katika utukufu wake. Huwezi kuwa ndani ya Mungu ukawa uko pale pale. Lazima Mungu awe anakupeleka hatua kwa hatua kila siku, kwa sababu alikuita kwa kusudi lake uweze kuwa katika kusudi lake, kuwa katika kuwa mwanae, ndani ya mwanae. Lakini ndani ya mioyo yetu huwa tunakaa tunajidharau. Ndani ya mioyo yetu huwa tunakaa ni kama hatujielewi. Ndani ya mioyo yetu imejawa na kitu inaitwa kiburi. Na ukiwa na kiburi, wewe sio mtu ambaye umeteuliwa na Mungu, wewe sio mtu ambaye umeitwa na Mungu. Hebu jiangalie wewe mwenyewe, hebu angalia njia zako, hebu angalia nyumba yako. Maandiko yanasema ya kwamba kanisa inaanzia nyumbani, kwa sababu wewe si kuwa uliitwa na Mungu, uliteuliwa na Mungu, lakini matendo yako hayaambatani na ule Yesu Kristo. Hakika Mungu amekuwa mwema, lakini kwa sababu tuliitwa, na wakati tuliitwa tukajisahau kuwa tuliitwa, tukaanza kuongozwa na tamaa, tukaanza kuongozwa na kiburi, tukaanza kuongozwa na majivuno. Watu kama hao Mungu anasema ya kwamba hakuweza kuwaweka ndani ya utukufu wake, kwa sababu ni watu ambaye wako kando na matendo yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatupenda na ndiposa anatuamsha kila wakati. Mungu anatupenda ndiposa kila wakati anasema, anajivunia na sisi, kwa sababu anasema ya kwamba alituita, anasema ya kwamba alituchakua na akatuita. Wale waliochaguliwa na Mungu, hao ndio Mungu aliwaita. Wewe ulichaguliwa na Mungu, alafu ukarudi ukaenda wapi? Wewe uliitwa na Mungu tena ukarudi ukaenda wapi?
Kila wakati lazima tukae tukinyenyekea kwake Mwenyezi Mungu. Kila wakati lazima tukae tukikaa ndani ya huyu Mwenyezi Mungu. Wacha tuwe tunafanana na huyu Mwenyezi Mungu, na ndiposa tufanane naye, tunafaa kufanya nini? Macho yetu, maisha yetu, mawazo yetu lazima itazame msalaba. Msalaba uko na uwezo wa kila kitu, na ndiposa alimtoa mwanaye Yesu Kristo akafa kwa ule msalaba, ili ule msalaba uweze kutuweza kutuonyesha njia ya wokovu. Ule msalaba utuonyeshe ya kwamba tulichaguliwa. Ule msalaba utuongoze katika njia ya kuitwa na Mungu. Lakini usipofanya hayo, hakika dada yangu, ndugu yangu, unakaa kila wakati ukimuita Mungu, kila wakati utakaa ukimtafuta, kwa sababu kuna Mungu. Kuna watu baadhi ya watu wanauliza, mbona wakati ninapoomba sana ndiposa mambo yangu inaenda vibaya? Ni kwa sababu unaomba ukiwa ujuko mahali patakatifu, unaomba kama ujielewi, kama ulichaguliwa, unaomba ukiwa ujielewi kwamba uliitwa. Unavaa kila siku ukiamka, unatabiria siku yako, unaambia Mungu asante kwa kuniamsha, ninamshukuru Mungu wa Israeli. Siku ya leo iwe ni siku njema, iwe ni siku ya amani, iwe ni siku ya baraka. Ubariki watoto wangu, ubariki watoto wa kila mmoja uliomchagua na ukamuita. Lakini unaona mtu anaamka tu na unakaa, ni kwa sababu wewe hujielewi, hukuitwa, hukuchaguliwa, wewe uko pale. Lakini Mungu wa mbinguni anataka tutabirie siku zetu, anataka tunenee siku zetu, anataka tutabirie maisha yetu, anataka tutabirie maisha yetu tukiwa ndani ya Mungu. Kuna Mungu ambaye anainua, kuna Mungu anabariki, kuna Mungu anaponya walio wagonjwa, kuna wengine wako na majeraha kwa moyo, na kuomba Mungu wa mbinguni ukaweze kuwaponya majeraha hayo. Jehova Mungu wa Israeli, siku ya leo natabiri uponyaji ndani ya maisha yao, natabiri maisha mema ndani ya maisha yao, natabiri baraka ndani ya maisha yao, wale ambao wanajidharau, wale ambao hawajui kama kuna Mungu katika mbingu. Na hakika Mungu wa mbinguni atasiti kutuangalia kwa wema, atasiti kutuinua, atasiti kutubariki. Na Mungu wa mbinguni akakumbuke kila mmoja na akaweza kumkumbusha ya kwamba tuko na uwezo na mamlaka kutoka kwa Mungu, ni kwa ajili ya kutabiria siku zetu, ni kwa ajili ya kunenea siku zetu, ni kwa ajili ya kutabiria huduma zetu zilio ndani yetu, ndiposa neno lake Mwenyezi Mungu liweze kuenda mbele. Tusiangalie watu, tusisikie sauti za watu, tuangalie Mungu na tusikie sauti yake Mwenyezi Mungu, na kila siku Mungu atakuwa pamoja nasi kwa sababu yeye ni mwema kila wakati na kila saa. Mungu wa mbinguni akatubariki, Mungu wa mbinguni akatuinue, Mungu wa mbinguni akatuongoze kwa sababu yeye yu mwema kila wakati. Mungu wa mbinguni aweze kutubariki na aweze kutukumbuka kwa njia zake. Alisema ya kwamba atatubariki tunapotoka na tunaporudi. Tukumbuke Jehova Mungu wa Israeli. Usikubali tumeswa na ule shetani, usikubali tumeswa na dunia, kwa sababu ulituchagua na ukatuita uonekane Yesu kila wakati, na ninaamini ya kwamba utatenda kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu uliye mwokozi wa maisha yetu. Naamini ya kwamba utatutendea, na huu ujumbe utaponya nyumba nyingi. Huu ujumbe utaponya mtu ambaye roho yake imeinama. Huu ujumbe utaponya mtu ambaye amelala pale kitandani, na Mungu wa mbinguni naamini ya kwamba unaenda kumponya kwa sababu ulimchagua na ukamuita, lakini shetani akakuja akampumbaza. Ninaamini ya kwamba utafungua milango kwa sababu wewe ndio mlango kuu, mlango wa baraka. Mungu wa mbinguni atuwatende mema kila wakati na kila saa. Ambarikiwe sana na ninawapenda sana sana tena sana. Amen and amen.
Sayuni TV, neno la Bwana.